Mtoro TV.
Kwa hiyo ukasema Allahul Akbar, anasema hiyo ziada hiyo haidhuru. Au ukasema Allahul Jalilul Akbar, umeona kilichoongezeka hapo, Aljalilul, badala ya kusema Allahu Akbar ukasema Allahul Jalilul Akbar. Kwa nini kule kwenye Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, kwa nini kule kuwe hakusihi sala ukitumia moja katika zile, lakini hapa tunaona kwamba Allahul Akbar haina shida, Allahul Jalilul Akbar haina shida? Kwa nini? Kwa hili neno ulisema hapa, wala tadhuru ziyada, na wala haidhuru ziada ambayo la tamna'u lisma, haizuilii chochote katika lile jina la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukisema Allahu Akbar sio jina la Mungu, jina la Mungu ni Allahu Akbar. Na wenyewe katika watu wa lugha kuna baadhi ya maneno ukiyasema na maana umebadilisha. Mfano hiyo ukisema Allahu Akbar, ukisema hivyo tafsiri yake kwa watu wa tajwidi wanakwambia kwamba hii Allahu Akbar, wao wanakurudishia katika asili yake kwamba hizi ni hamza mbili, sawa? Manake ni Allahu Akbar. Ikiwa ni hamza mbili Allahu Akbar, manake ile aya kwanza ni sawa sana kuuliza, je, Mungu ni mkubwa? Si tunaelewana hapo? Allahu Akbar ni sawa sana umesema kwamba je, Mungu ni mkubwa? Sasa wewe una swali afu unauliza Mungu ni mkubwa, inakuwaje hilo swali? Tumeelewana vizuri? Au ile ukasema Allahu wa Akbar, Mungu na Akbar, maana Mungu ni mwingine na huyu Akbar pia ni, maana ushasema miungu iko mingapi hapo? Maana kuna Mungu kama Allah, alafu kuna huyu Mungu mwingine, huyu anaitwa Akbar. Tusirudi kwenye wale tuna wanaoabudu visivyoabudiwa, sawa? Kuna watu wanaabudu visivyoabudiwa. Kuna watu hawali nyama ya ng'ombe, si ndio? Ukiwekea nyama wanauliza nyama gani? Ukimwambia ng'ombe, ah, siwezi kumla Mungu mie. Mwanadamu unakula Mungu wako, sawa sawa. Kuna wengine wanaabudia mawe, wanaabudia sijui milima, kila mmoja anachaka anachoabudia, lakini sisi huku la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Kwa hiyo kuna maneno kama ukiyachukulia mzaha kwenye kuyatamka, unajikuta kwamba umejitoa katika tamko sahihi na kwenda katika maana isiyokuwa sahihi na ukaiharibu swala yenyewe, sawa. Na kwa nini kama zungumzia haya katika takbiratul ihram? Kwa sababu takbiratul ihrami ni nguzo. Tumeelewana? Hakuna tofauti ya takbira katika swala ile ukisema Allahu Akbar ya hapa na pale utakaporukua Allahu Akbar, utamkaji ndio ule ule, lakini nafasi zake zile katika swala ni tofauti. Hizi takbira za intiqalati hizi ni sunna, lakini ile takbira ya mwanzo ile Allahu Akbar ile ya kwanza ikaitwa takbiratul ihrami, ile ni nguzo, na imeitwa takbiratul ihrami kwa sababu inaharamisha baadhi ya mambo ya halali ambayo nje ya swala unaweza kuyafanya, lakini kwa kuipiga takbira ile uruhusiwi kuyafanya: kuongea, kula, kunywa, kukimbia, kuhangaika, kutoelekea kibla. Si tunaelewana vizuri? Ile ukisema tu Allahu Akbar, maana yake Mimi sili hapa, umemwambia yake, umetoa taarifa, ni haramu kwangu kula, haramu kunywa, haramu kuniongelesha, haramu kugeuka geuka, haramu kukimbia, haramu kufanya mazoezi hapa, haramu kufanya hivi. Unayotakiwa wewe kufanya ni yale ambayo yanabeba maana ya swala yenyewe. Ndio maana ikaitwa takbiratul ihrami. Sawa? Ukisoma katika definition ya watu wa lugha wanapozungumzia sala ni nini, wakasema sala ni vitendo na maneno ambavyo mwanzo wake ni takbira na mwisho wake ni salamu. Kwa ile sala, ile takbira ya mwanzo ndio takbiratul ihrami, maana yake ndio sala inaanza, na ile salamu utakayotoa mwisho maana yake sala imefanyaje? Imemalizika. Kwa hiyo kipande hiki kuna vitu hauruhusiwi kuvifanya, lakini ni halali kwako. Ndio maana takbira hii ikaitwa takbiratul ihrami, na ndio maana ukaambiwa maneno yote haya. Kwa maana takbira hii ukiharibu, umeharibu sala. Tumeelewana vyema?
Je, umekuwa ukisumbuka mara kwa mara? Biashara haziendi vizuri, wachawi wanga wanakusumbua, watu wanakuonea kijicho kutokana na mafanikio yako? Mkombozi amepatikana. Dawa bora kabisa ya kutoa nuksi, kuondoa wachawi, wanga, gere, vijicho, mikosi na gundu ni ngaka. Ngaka ndiyo mkombozi wao. Inakinga na kusafisha miili yetu pamoja na majumba, maofisi, mashamba, viwanja na kadhalika. Dawa hii ya ngaka imetayarishwa na Dr. Bihizi. Anapatikana WhatsApp namba jumlisha 25571552494 ama jumlisha 255787524 946. Huyu ni Dr. Bihizi, mtaalamu wa ngaka, mkombozi wa wachawi pamoja na gundu.
Tunapatikana Magomeni Mikumi jijini Dar es Salaam, mtaa wa Mikumi mkabala na mtaa wa Chekanao A, karibu na yadi ya IRM. Nyote mnakaribishwa. Hii ni Mtoro TV.